Woza mantiki yo, hapo zamani palikuwa mziki na wanamziki, japo mziki ulitawaliwa na ziki. Hapa namzungumzia Chanjo Hamisi, mzee wetu wa kitambo, hadi leo tuna misi Lesi MPC Christophe Matata. Enzizo mziki kazi sio kugombania chata, kila nyimbo hiti, hakuna kupiga swata. Umenipata e bwana? Zeduni Zeduniano aka Ze Bue e bwana, kwenye screen ya platform show, au sio bwana? Usiache kusubscribe kama kawa kama dawa, au sio bwana? Sana.
Platform show. Platform show.
Naam, ndugu watazamaji wa Platform Show, kama ilivyo ada, sisi ni media ambao tunaleta vitu ambavyo ni tofauti kwa wadau ambao wanatufuatilia. Ila kabla hatujakwenda kuongea na mgeni wangu hapa, nataka niwakumbushe kitu kimoja ambacho warembo na mahandsome boy sasa hivi wanakikimbilia mafuta ya Honey Cream. Mafuta ya Honey Cream ni mafuta ambayo unayapaka mwenyewe na unapata muonekano ambao ni mzuri sana. Chukua namba hiyo ambayo iko kwenye screen yako hapo chini uweze kuwatafuta Honey Cream ili waweze kukupatia mafuta ambayo yanaendana na ngozi yako. Leo katika mahojiano ya papo hapo ninaye Frank Duniano. Sasa hivi kuna jina ambalo nimelisikia sasa hivi wanamuita Frambu. Naam, Frank, niambie hili jina la Frambu limetokana na nini?
Ya hilo jina la Flambu limetokana na Frank Bukulu. Ya, yani mimi ni Frank Bukulu, kawaida mimi nakuwaga ni pasa. Ya.
Naam, Frank, kwa muda mrefu sana tumekuona haupo kwenye mainstream ya Buja Flavor. Ila sasa hivi niseme labda sijui umetumia dawa ya Kongo au dawa ya wapi, umekuja kivingine sana. Niambie kwanza ukimya wako ulitokana na nini?
Ya, nadhani ukimya, lakini nilikuwa kimya, lakini sio kimya sana kwa sababu kulikuwa na kazi nimeachia, lakini ni muda mrefu ndio. Labda kulikuwa kuna kazi inaitwa Linga, kuna collab nyingine nilifanya na mwanangu. Hizo kazi zote nilifanya na mwanangu mmoja anaitwa Sly Marshall, si ndio? Na hivi sasa kwa sababu watu wengi walikuwa wananipigia kelele, bwana tunataka nyimbo ya wewe peke yako bwana. Nikaona okay poa, hamna noma, nikakaa chini ndo nikaandaa hii hapa, nikaachia na niko mimi mwenyewe yani, nitoke vipi kivile ya.
Naam, nimeona wimbo wa Nitoke Vipi ni wimbo ambao kwa kweli kama utapata nafasi kubwa sana kwenye industry ya muziki, ni muziki ambao ni babu kubwa. Hebu ni tofautishie kidogo kati ya huu wimbo wa Nitoke Vipi wa kwako na ule Nitoke Vipi wa Bwana Misosi kutoka Tanzania.
Ya, una tofauti kubwa sana kwa sababu ni kwa sababu tu sikumbuki ile nyimbo ya Bwana Misosi, ni zamani sana kwa sababu nami nilikuwa niko mdogo sana. Sikumbuki lyrics zake, lakini na yeye alitumikisha majina ya wasanii katika kuwapa watu mfano na nini, na mimi sasa tofauti yani ni ile tu kama jinsi nimekwambia nimesahau ile nyimbo yake, lakini nadhani mimi hii nyimbo yangu jinsi nimefanya ni kwamba ni ile hii ni kwa ajili ya wale ma upcoming, yani ambao wanajiuliza bwana tutoke vipi bwana, kwa sababu kila mtu ambaye anataka kuingia kwenye hii game yupo ndani, najua hivi anaandika lyrics au yuko studio anajiuliza bwana mimi nifanye kitu gani ambacho kinaweza kikanitoa nitoboe kwenye game na nini. So kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimelenga sana kama hapo yani. Sasa sikumbuki Misosi alikuwa analenga sana sana nini, lakini nadhani na yeye ilikuwa lengo ni hilo hilo, nitoke vipi. Labda yeye na katika kumbukumbu zangu labda alikuwa anajiuliza yeye kama yeye nitoke vipi. So na mimi hapa katika nyimbo yangu sizungumzi mimi kama mimi, na wapa watu mifano yani jinsi gani mtu unaweza ukatoka na ukatoboa.
Sasa. Naam, nimekuelewa vizuri sana. Yaani wimbo utofauti wenu upo. Bwana Misosi alikuwa anaulizia yeye atoke vipi yeye kama yeye, ila wewe unawapa njia watu wengine ni namna gani wanaweza wakatoka. Kwenye lyrics kwenye wimbo wako wakati unaanzaanza umezungumza kitu kama zamani muziki ulikuwa kama kazi, ila sasa hivi kila mtu anapigania ili apate jina. Vipi wewe una ili swala ambalo umelizungumzia hapa lina ukweli ndani yake au ni maneno tu ambayo umeyaungaunga ili upate na ni jinsi gani ya kuzungumza?
Ya kikubwa kwanza naweza nikufahamisha kitu kimoja. Nadhani kabla sijafika huko kwenye labda muziki kazi, sio kugombania chata. Ukiangalia kwenye intro niliwaambia, nilizungumzia kitu kimoja HIP HOP. Yaani pale nilikuwa namaanisha kwamba ni hip hop. Kwa hiyo pale kuna katika hii nyimbo imetawaliwa na ukweli sana ndani.
Ndani yake. Kuna yani ni kawaida, ni ukweli mtupu yani mule hakuna kitu ambacho labda nimeunga au nimekitoa kwa mtu fulani. Hichi kwa sababu mimi nina miaka mingi kwenye hii game na mule nimezungumzia ni game ya Burundi, sikutoka nje ya Burundi, ni humo humo ndani. So kwa hiyo ukweli wa game yote uko mule ndani. So kama nilizungumzia kwamba muziki wa zamani ulikuwa kazi, hivi ni kugombania chata. Hiyo ni ukweli kabisa, kwa sababu hivi sasa hivi watu wengi anafanya music juu ajulikane na nini, umeona, labda apate mademu na nini, unaona, yani kila mtu yuko anafanya music kwa target yake, sio kama ile mtu anakaa sababu na mimi hii ni kazi yangu au sababu anaifanya kama kazi. Kwa kuna utofauti mkubwa. Wakina zamani, wakina Christophe Matata, wakina nani, ilikuwa kazi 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 kabisa, ni so ile sio kama sasa hivi, ni tofauti sana yani.
Na katika nyingine nimeinoti unasema kwamba kama Fizzo ana copy na nyinyi mkopi. Sijui kwa sababu tunafahamu kwamba wewe na Big Fizzo kuna sintofahamu ambayo ilitokea hivi karibuni, lakini hatujui kama iliweza kuzimwa kiaina gani mpaka sasa hivi mmeandaa show ya wanajeshi. Wanajeshi sasa hivi inaona kama imekuja kivingine na wapatapata sana. Ilikuwaje hii ya nani vuguvugu kutokea na baadaye mkuja kukaa nafasi moja ili kuja na wanajeshi?
Ya, unajua ni kitu kimoja lazima watu wafahamu. Unajua kuna utofauti wa sisi tuko kwenye biashara, umeona, na kile kipindi kama tulikuwa tunafanya nyimbo za vile ule utofauti wetu, sisi tulikuwa kwenye harakati zetu sisi kama sisi wanamuziki ambao tunajua tunafanya nini. So kwa hiyo ile kitu labda Waswahili wanasemaga tusahau yaliyopita tugange yajayo, unajua. Kwa hiyo yani yale ndio hata kama ilikuwa kwa asilimia fulani, sisi tuliamua tukasema tusahau wanafu tuendelee na safari yetu na nini vitu kama hivyo. So na pale nilizungumzia kwa sababu unajua, ndio maana nilikwambia hapa ndani kuna ukweli mtupu, kwa sababu Fizzo kila siku akiachia nyimbo unasikia mtu hii nyimbo kali ambayo ina hit, unasikia bwana kapita huku bwana nyimbo anaisikia sasa hii nyimbo kali lakini amecopy. Sasa amecopy vipi wewe? Sasa kwa nini nyimbo zako sio kali? Kwa sababu wewe ukopi. Basi kama unaona vipi labda jamaa anatoboa kwa sababu ya kukopi, na wewe copy ili utoboe. Vitu kama hivyo.
Okay. Shukrani sana Frank. Nadhani kuna nyingine ambayo nimeweza kuisikia kwa upande wa Lizo, Fizzo na ni Lizo Lolilo. Unasema kwamba Lolilo ni mtu ambaye anaachia sana, na wewe kama unataka kutoka achia kama anavyoachia Lolilo. Vipi wewe katika wasanii ambao wanaachia back to back na ule ambaye anaachia taratibu taratibu, vipi hapa wao watu unataka watu wachague njia gani?
Ya, hapo unajua sisi kila mtu ana system yake kwenye music. Labda kuna mtu mwingine na nyimbo zinatofautiana. Kuna nyimbo ambayo unatoa itafanya wiki mbili au wiki tatu au mwezi mmoja au miezi miwili, na kuna nyimbo unatoa inafanya hata mwaka mzima au miaka miwili. Hivi kuna watu ambao kwenye kidunia, kuna watu ambao wanafanya mziki mmoja kwa mwaka. Yaani yeye ni artist ndio, ana mashairi mengi, ana nyimbo nyingi kichwani, lakini yeye program yake ni kwamba anafanya nyimbo moja kwa mwaka. Na nyimbo nabaki hiti kwa huo mwaka mzima na haipotei kirahisi rahisi. Na kuna wengine anatoa nyimbo baada ya wiki ngapi, wiki mbili. Na hapa hata majirani, nchi zetu za jirani tushaona kama hivi siku hizi watu wanatoa nyimbo sana sana, na ile inategemea na nyimbo zao, labda hazikai, hazidumu sana kwenye game yao sana, haidumu na nini. Kwa pale nilizungumzia Lolilo. Lolilo ni mtu ambaye anaachia nyimbo nyingi, kila mtu anafahamu hiyo kitu kama Lolilo. Ilifikaga kipindi hata Lolilo anafanya album ya mavideo au anatoa nyimbo, anatoa video mbili kwa wakati mmoja, unajua. Yaani kwa hiyo ni mtu ambaye anaachiaga kazi zake nyingi nyingi sana. Ndio maana nikamwambia watu bwana, hiyo unampa mtu mfahamu kwa, yani unaambia bwana, au achia nyingi nyingi kama Lizo, yani achia nyimbo nyingi nyingi kama Lolilo, uone kama na unaweza ukatoboa kama yeye au ukazidi kama ukamzidi hata Lolilo, yani vitu kama hivyo yani.
Sasa na kwa kumalizia katika huu wimbo wa Nitoke Vipi, maana mimi ni wimbo ambao umenigusa kiukweli. Kuna line ambayo umesema kwamba wasanii tuwe wanachunguza nyimbo zao kabla ya kuzitoa, na ukatoa mfano kwamba hayati sasa hivi Sosoke aliweza kutoa wimbo RIP, aliweza kutoa wimbo na Never Die, lakini cha kushangaza baada ya siku kadhaa tuliweza kupata pigo la kifo chake. Kwa hiyo hapa ulikuwa unataka kuzungumzia kitu gani hapa?
Unajua kuna vitu vingine unazungumzaga afu vinakurudiaga, au kuna kitu kingine unazungumza Kinakuja kukuponza ki design fulani, au sio hata kuimba labda Never Die au nini, hapana. Unaweza ukaimba kitu labda unatoa nyimbo, labda unakuja labda unakuja unaniatake mimi, unasema bwana Frank hivi so vile mabifu na mimi, alafu nakuta ile nyimbo yako inakukokotea, unajikuta inakupoteza kabisa kwenye line, au sio bwana? Kwa hiyo ndio maana hapo nilikuwa nataka niwaambie tu kwamba watu wachunguze nyimbo kwanza kabla hujaimba nyimbo, ichunguze, ifanyie collection kwanza kiundani zaidi, afu angalia jamii unataka kuifikishia kitu gani. So na nilitoa mfano kwa mshikaji kwa sababu Sosokei, bwana, Mungu amlaze kwanza mahali pema, na siwezi kusema labda nyimbo yake kwa sababu aliimba Never Die ndio maana akapoteza maisha, sio hivyo. Lakini pale nilijaribu kuwaonesha watu kwa sababu jamaa alifanya ile nyimbo kweli. Mimi kile kipindi nilikuwa hapa akati amefanya Never Die, watu wengi walimjibu, akina Try de Sante walimjibu, umeona, tuliona tulisikia hiyo nyimbo, watu wengi walishasikia hiyo nyimbo, na hata sisi wanajeshi hiyo kitu kipindi kile ndo tulikuwa tupo na sisi kwenye hii game, na tukasema ah, huyu jamaa Never Die kwa nini? Lakini sisi hatukuzungumzia, hatukumuelewa kama Never Die yeye hatakufaga kwenye maisha yake. Yani mziki wake yeye. Na hata hivi nadhani alikufa, lakini mziki wake umebakia. Ukiplay ile nyimbo bado watu wanaipokea kama jinsi waliipokeaga. So na sisi pia kitu tulikuwa katika challenge za game na nini, kusema bwana huyu jamaa anasema yani Never Die, bwana angalia tufanye hata kitu fulani. Nikuibie siri. Kuna na sisi tulikuwa kama wanajeshi tulikuwa sema na sisi bwana hii nyimbo tutaijibu, jamaa muziki wake utakufa kwa nini, umeona? Tukawa tunataka tulete challenge ile, lete changamoto kwenye game ya kwenye muziki wetu, au sio bwana? Kwa hiyo siku ambayo tulikuwa tumepanga kwenda studio ndo siku mshikaji alikuwa alipoteza maisha. So hicho kitu kilitugusa sana na hicho kitu kilinibakia sana kichwani, mpaka tukajiuliza sasa hii nyimbo kama tungekuwa tumefanya studio na tumerekodi, simuona kama ingekuwa ni hatari, labda tungeonekana labda sisi ndio tumesababisha na nini, na sio hivyo. Kwa hiyo ni kama mifano tu, lakini mifano ambayo iko hai yani. Yeah.
Frank, tukimalizia kipindi chetu, hebu waambie mashabiki nyimbo yako ya Nitoke Vipi wanaipata vipi, hususan kwenye mitandao ya kijamii au popote pale ambapo umeiweka kwa hadhira ili waweze kuipata.
Ya nyimbo iko kwenye channel yangu ya YouTube. Tena nadhani kuna watu nimeona watu wengi wamezungumzia hicho kitu, nimefanya channel mpya. Channel yangu ya nyuma nilikuwa na mkataba na watu fulani ambao siwezi kuwataja, na watu wenyewe sio hawapo hapa nchini, ni nchi jirani. So hao watu ambao tulishindwa katika maelewano kidogo, na kwa sababu nilikuwa nishawapa mode pass yangu na nini, kwa sababu nilikuwa najua tutafanya kazi, lakini baada ya kusaini mkataba wakaja kunionyesha kama tugeuze mkataba kwa maelewano mengine, so nikaamua kuachana nao na nikafanya account yangu mpya. Kwa hiyo watu waende tu kwa YouTube, akiandika Frank Duniano au akiandika Nitoke Vipi ataipata pale, na asiache kusubscribe kama kawaida.
Naam, ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia Frank Duniano, usisite kufuatilia wimbo wake huu ambao ni mzuri kwa kweli, ni mziki ambao na mimi umenigusa kiaina fulani. Kwa hiyo usikose kufuatilia kazi zake. Sasa hivi naona amerudi vizuri na vile vile wanajeshi wamerudi vizuri. Kuna concert ambayo mnaiandaa, hebu tuwaambie mashabiki ni tarehe ngapi na itakuwaje utaratibu?
Ya bwana, hii concert ni Wanajeshi is back concert na itakuwa tarehe 18. Tarehe 18 mwezi wa 8, yani bado kama wiki mbili hivi nadhani. Au sio bwana, itakuwa pale Safi Beach. Bwana, kiingilio nadhani watu wameona kwenye maafishe nini, maposters ni mengi. Bwana, watu waje kwa wingi sana, ni moto, ni fire. Unajua kuna watu ambao unajua kuna watu ambao unajua kitambo kile kipindi tunafanya wanajeshi walikuwa wako wadogo sana, walikuwa hawapati ile opportunity ya kuja kuona bwana wanajeshi ni hivi ni hivi, lakini hivi nadhani wamekuwa. Bwana, tunawakaribisha sana pale, afu tutakumbusha kitambo, afu kuna kazi mpya nyingi sana. Yani ni mabomu tu, hiyo siku itakuwa ni noma sana.
Kweli, naam, ndugu watazamaji, na nimepata taarifa kwamba wanajeshi wanaweza wakaachia ngoma mbili siku hiyo, kwa hiyo ni sio show ya kuweza kuikosa kabisa. Naam, kwa kumalizia kipindi chetu cha Platform Show tulikuwa na Frank kama mlivyomsikia, vile vile na kusanua mafuta ambayo yameingia mjini sasa hivi ya Honey Cream. Namba inapita kwenye screen yako, mtafute Hani Asma ili uweze kujipatia mafuta haya na uweze kupata muonekano ambao unaendana na ngozi yako. Mimi ni mfano mtangazaji, tukutane katika vipindi vijavyo.
Platform show. Platform show.